Njoo hapa. Njoo.
Leta pesa.
Njoo. Kuja. Simama hapo. Pesa kutoka wapi? Mnamtumikisha. Mnamtumikisha?
Ndio.
Yeah?
Ndio.
Wewe uko wapi unayemtumikisha?
Lete pesa.
Wewe uko wapi?
Lete pesa. Lete pesa.
Naona vitu kama hivi eh? Eh? Anatumikishwa. Aingize nini?
Lete pesa hiji.
Eh?
Nini?
Eh?
Lete pesa.
Piga magoti. Piga magoti.
Kichwa kinauma, leteni basi pesa, mahesabu yaende.
Mahesabu yaende.
Kazi haifanyiki.
Kazi haifanyiki. Sasa fikiria ndiye mtoto wako amechukuliwa hivi. Eh? Ndugu yako. Wewe unafikiri watu wengine hawana bidii? Wana bidii, lakini watu hawatoboi, watu hawasongi kwa sababu lete pesa. Anatumikishwa, kuna mali anaingiza. Kuna mwingine aliniambia ya kwamba kupitia huyo mtu ana bilioni 7 benki. Bilioni ngapi? Sio milioni ngapi? Bilioni ngapi? 7. Bilioni 7 benki kupitia yeye. We hauna kitu, umeachiwa, hauna mwelekeo, umeachiwa, maisha yako hayaendi. Watu wanapiga pesa kupitia, nitazame, watu wanapiga pesa kupitia wewe. Piga kelele na uondoke. Piga kelele. Sema moja.
Nyumba inakaribia kujengwa.
Nyumba inakaribia kujengwa. Iko wapi? Iko wapi? Sema haraka. Iko wapi hiyo nyumba?
Watoto wanasoma.
Watoto wanasoma kupitia huyu. Yeah. Nyumba inakaribia kujengwa na watoto wanasoma.
Inakaribia kuisha.
Inakaribia kuisha.
Nimesomesha watoto 4, vijana 3 na msichana mmoja.
Watoto wangapi?
Vijana 3 na msichana mmoja.
Kupitia yeye. Eh? Na umemfunga toka mwaka gani? Toka lini? Toka lini? Sema. Sema toka lini? Toka lini umemfunga huyu? Toka lini? Sema. Toka lini? Umemfunga huyu toka lini? Katika jina la Yesu, ufalme nimeusambaratisha, nimeuharibu, nimeuvunja, nimeuondosha, nimeukemea, nimeulaani, nimeamuru katika jina la Yesu, huyu ni mali ya Mungu. Kuanzia sasa hamtamtumikisha tena. Nimemfungua na nimewaondoa wote kwenye mwili wake, kwenye akili yake, kwenye mikono yake, kwenye miguu yake, kwenye nafsi yake, na kuanzia sasa nimemweka huru. Inuka. Njoo. Njoo, simama. Njoo. Njoo, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Eh?
Sijui.
Haujui. Haujui ulikokuwa. Umefikaje hapa mbele? Umefikaje hapa? Ulikuwa umekaa upande upi? Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, niponye, nirehemu, nifungue kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, niponye, nifungue kwa jina la Yesu, niweke huru, niwe huru kweli kweli kwa jina la Yesu.
Niweke huru, niwe huru kweli kweli kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa kumfungua na kumponya kwa jina la Yesu. Amen. Amefunguliwa. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Si unaona mapepo makorofi namna hiyo, lakini nguvu kidogo sana, mtu anafunguliwa. Mtu anafunguliwa. Yule wa jana alikuwa anapiga mateke, ngumi. Kama hauna mamlaka, you are finished. Hivi ndio vitu ambavyo vinaonea watu. Ndio nikakwambia kwenye anga lako. Sasa umesikia huyo anasema nyumba inakaribia kuisha. Nyumba inakaribia kuisha. Na wasomesha watoto. Sasa huyo amefunguliwa. Ina maana yule aliyekuwa anamtesa yuko shidani. Atafurahi? Atafurahi? Atampenda Nabii Joe? Sasa haya mambo ndio chanzo cha wale wanaonisema vibaya. Maana kinachomsukuma mtu kumnena mabaya mtumishi wa Mungu ni nini? Ni ule ufalme wa giza unaoharibiwa, unashawishi watu wengine. Ukisikia mtu anaongea sana habari za watumishi wa Mungu, kuna uchawi wake ambao umehatarishwa. Kuna uchawi umefanya nini? Umehatarishwa. Kwa sababu mtu yuko nomo hawezi kushindana na watumishi wa Mungu. Lakini niko hapa, nitawaangusha wote. Tena, tena niko hapa.